Bwana Seth PANYAKO ni mtetezi wa wauguzi humu nchini. Mara si moja tumemsikia akiamua ameamua. Sasa umetaja sana kwamba ati mara county governments hazitaki kufanya kazi na hawa universal health coverage workers. Unasema kwamba basi bora waende kwa serikali ya kitaifa, na Waziri Duale amesema ako tayari kuwapokea. Umezungumza na Council of Governors, yani baraza la mawaziri, wamesemaje?
Unajua kuna ile inaitwa push and pull, push and pull. Our governors wanasema kwamba hawajapewa pesa, wanasema zile ambazo wamepewa ni zile ambazo za muda wa mwaka mmoja. Lakini sisi tunajua kwamba pesa kama umepewa barua ya kuandikwa permanent pensionable, ukishaingia kwa payroll, kila mwaka serikali ikifanya budget inafanya budget kichwa kwamba iko na wafanyakazi kiwango hiki katika ambao wanafanya katika serikali. Kwa hivyo huwezi kutuambia kwamba hakuna pesa ya kutosha. Shida kubwa ya hao governors wanasema ni hiyo, lakini sisi tunasema kwamba na ikiwa kama hawa wamewakataa hawa wahudumu wa afya, ni kwa nini serikali kuu isiwachukue ni waweke katika hospitali za kitaifa ambazo ziko na upungufu mkubwa sana? Kwa mfano, Kenya inahitaji wauguzi kama 150,000. Ukiangalia viwango vya chini sana kulingana na International Council of Nurses, Nursing Council of Kenya na WHO, ambayo viwango vya juu ni kwamba kila watu, population ya watu 10,000, inahitajika uwe na nurses 40 kwa viwango vya juu. Viwango vya chini ni 25. Kwa hiyo ukitumia 25 utaona kwamba Kenya sasa hivi inatakana iwe na wahudumu wa nurses 150,000. Lakini kwa sasa tuko na kama 35 kwa serikali na 15,000 kwa private sector. Kwa hivyo tuko na 50,000 ambao wanafanya kazi Kenya, kinyume na wale wa chini ambao wanatakana wakuwe 150,000. Kwa hivyo sasa upungufu wa 100,000 hawa ukitumia asilimia hiyo kama ukitumia hivi viwango ambao 35 against 15, inatakana private sector ikuwe imeandika kama 30,000 na serikali imeandika kama 70,000. Kwa hivyo tuko na upungufu kama wa nurses 35,000 kwa serikali, ikiwa kama hospitali za umma za kibinafsi zitaandika au wengine 30,000. Sasa serikali inatakana iandike 35, waongeze kwa 35 wafike 70,000. Kibinafsi waandike 30 ifike 100,100. Ukiongeza kwa wale tuko nao 50, tutakuwa na kiwango ya chini ambayo inakubalika ambayo ni 150,000.
Unavyozungumza Bwana PANYAKO, ina maana kwamba kuna tatizo la wauguzi kufanya kazi masaa mengi zaidi ama kufanya kazi nyingi zaidi. Maanake what you're now saying looks to me like nurses are overworking.
Of course, that's why we have burnout. Na wanafanya kazi, ndio unaona mara nyingi wauguzi wana shida kama za mikongo, ukiona wana backache, wengine wana sick off, wanachukua ni mingi kwa sababu kazi ni mingi, wako na burnout. Na wengine hata hawaendi likizo. Hii inatakana inaitwa leave. Hawaendi kwa sababu ya upungufu mkubwa ambao wako nao. Ukienda katika hospitali zingine kwa sababu ya upungufu mkubwa, hospitali kama ya kaunti kama ya Murang'a, wameleta kitu kingine inaitwa internship kwa diploma nurses na certificate nurses. Wajua certificate nurses na diploma nurses, internship ni kwa wale wauguzi ambao wamefanya shahada ya degree ambao inaitwa degree shahada, isn't it? Kwa Bachelor of Science in Nursing. Lakini wao kwa sababu wanataka cheap labor, wanaajiri hawa, wanawadanganya wanafanya internship, lakini wanawalipa pesa duni wakiwadanganya mko internship. Mtu wa diploma haendi internship. Yale mafunzo ambayo wanapata kwa hiyo miaka 3.5 inamtoa akiwa tayari kufanya kazi popote katika nchi hii na popote ulimwenguni. Kwa hivyo unaona shida hiyo. Ukienda kwingine wanafanya kitu inaitwa locum. Wanaita watu wanasema tuwaajiri kwa locum, lakini ukiangalia locum ambao wamewapatia mtu amekaa kwa hiyo kitu locum kwa miaka 5, kama hapo Mathare ulisikia nurses wakipiga kelele kwamba wamefanya kwa locum zaidi ya miaka 5, na hiyo pia tunashughulikia kwa sababu tunajua hawa nurses ambao wamekuwa, hiyo locum ni casual tu, kwa sababu locum inahitajika wewe Sizora uko kazi unafanya Citizen, ingawa haiwezi kukubalika, but nitakutumia wewe mwenyewe.
Naam.
Hapo uambiwe kwamba jioni mtu ambaye angefaa aje kufanya kazi jioni hayupo, njoo ufanye kazi utalipwa. Hiyo ndio locum. Lakini locum haimaanishi mchukue mtu hana kazi umwandike kazi kama casual alafu aanze kuita locum.
Hiyo ni kuvunja sheria za wafanyakazi za kitaifa ambayo inaitwa International Labour Laws, ICL, International Labour Convention number 100, na pia unavunja sheria za Kenya, Labour Employment Act section 5. Na pia unavunja haki za hawa wahudumu wa afya wakiwemo nurses kwa afya. Sisi ndio wengi na sisi ndio tunafanya kazi, asilimia 80 ya kazi ambayo inafanywa hospitalini hufanywa na wauguzi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tunataka heshima kwa muuguzi. We want proper compensation. Yaani ukifanya kazi, haki yako ile serikali imekubaliana na wewe upewe, na pia uangaliwe kama mwananchi ule mwingine wa kawaida, mfanyakazi kama ule mwingine. Huwezi kuwa na wafanyakazi wachache wanafaidika na wengine wanaumia. Sisi tunaitwa sisi ndio tunafanya kazi, lakini wale kupata pesa na wengine. Nasema hapana, saa hii tufanye kazi because zamani walikuwa wanatuambia is a calling. A calling, nani atakulipia school fees? Nani atakulipia nyumba? Nani atalipa, nani atakununulia chakula? Na yeye nguo nani atakupea? Nani atakupea hata socks ya kuvaa? Hata chochote, hata sabuni ya kuoga nani atakupa? Maana ingekuwa calling tungekaa mahali na maana itoke mbinguni ianguke.
So mazungumzo kati yako na baraza la mawaziri halipo tena?
Na mazungumzo inaendelea. Leo tuko na mkutano kuanzia leo saa 3 tuko na mkutano na inafanywa na Wizara ya Leba, ndio wanachair huo mkutano. Tumekuwa na mazungumzo, lakini ule ujanja tu wa Council of Governors ambao wamekuwa wakihudumia kuanzia mwaka 2017 ndio bado wanafanya mpaka saa hizi. Kwa sababu mwaka 2017 wakati tulienda mkataba wa Return to Work Formula ambao uliongeza marupurupu ya sare za kazi na ikaongeza marupurupu ya nursing service allowance, utumishi wa wauguzi, na shilingi 10,000 na sare zikaongezwa kwa shilingi 25,000. Wizara yenyewe ya afya ilikuwa imependekeza shilingi 50,000. Lakini tulipojadiliana tukasema tunaelewa hii ni nchi yetu, wacha tuchukue nusu ya hiyo kwanza iingie, alafu baadaye tunaweza kupika. Viatu peke yake ni 12,000. Chini, ile ununua viatu ya chini kabisa, kama unanunua kiatu mzuri kwa mwanaume, maana viatu vya wanaume viko expensive kuliko ya labda wa kina mama. Maana ya kina mama kiatu mzuri utaanzia 6,000 na kuendelea. Lakini wanaume kiatu mzuri kufanya nao kazi uonekane wewe ni ofisa wa serikali ni chini ni 12,000. Uweke socks hapo ndani. Uweke kalamu tunataka tuweke hapa. Uweke sare zenyewe. Uweke ya kulipa stima ya kupika pasi hizo sare. Uweke cost ya kufua na uweke cost ya kumaintain. Hizo shilingi 25,000 haitoshi. Wizara yenyewe ilisema kwamba inafaa muuguzi apate shilingi 50,000 za sare. Na sasa si imetupa nusu, na wale ambao wanalipa hiyo nusu ni Moi Teaching and Referral Hospital peke yake. Kenya mzima. Kenyatta sasa imepata. Na ile nursing service allowance Kenyatta sasa imepata. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba mazungumzo ambayo yamekuwepo yamekuwa mazungumzo ambayo tukikubaliana, ikifika wakisign wanasema SRC imekataa kufanya nini? Kupea barua letter of no objection. Kwa mfano hii CBA tulisikizana return to work formula, baadaye tukafanya CBA, tukakubaliana ikasainiwa. CEO wa COG alikuwa anaitwa Jacqueline Mokeni wakati huo. Saizi yeye ni judge wa I think Environment and Land Courts. Na akaandika barua kwa SRC akasema kwamba tumemaliza kujadiliana CBA, kubalie sisi tu register ili wauguzi wafanye nini? Wafaidike. Wakasema SRC ikakataa. Kwa huu muda wote tunakubaliana, wanasema SRC. Tunakubaliana, wanasema SRC. Sasa hivi SRC inatuambia Council of Governors hawajapatia chochote ya kukataa au kukubali. Na wamejitoa, wanasema hakuna kitu.
SRC wamesema Council of Governors hawajawapa chochote.
Hawajawapa chochote. Ili hali tuko na mkataba wa 2017 ambao SRC walikataa. So tumewaandikia barua Ijumaa tukawauliza msijaribu kusema ni Council of Governors. Maana kuna huu mkataba wa 2017 mmekataa kupea okay. Elgeyo Marakwet imemaliza CBA, tumesign, imekuja kwenu hamjapitisha. Kwa hivyo tukienda maandamano tutaenda kucamp COG. Tukitoka hapo tunaenda kucamp huko SRC kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Hapo hapo
kwa wauguzi, mahakama na SRC wamesimama mbele yetu kutoka mwaka 2017. Ukienda tukikubaliana, governors wakikataa kutekeleza, mahakama inakuja inasema nenda rudini kazi, tunarudi. Tumekuwa tukirudi hata mwaka 2021 walifanya hivyo, na hiyo mahakama ikasababisha watu wetu wakafutwa kule Kisii, tukipigania huo mkataba wa 2017. Mimi siwezi kupuuza mahakama, lakini nimekubali kwamba ikiwa order zitakuja kwangu na isemekane kwamba niende kotini, niende nithibitishe kwamba nimefanya makosa, labda kuna Kuna oda yote mahakama imetoa, mimi sijaitekeleza, nitaambia mahakama kwamba nataka kuitekeleza haki oda hii yako kwa kukubali kufungwa, lakini sitakubali kurudi kazini kama haki ya wauguzi haijatekelezwa. Kwa hivyo mahakama ikitoa amri, kuna vitu mbili: ukubali kufungwa ama kulipa faini ama utekeleze vile wanaotaka. Lakini mimi nimeshasema niko tayari kufungwa na siko tayari kuambia wauguzi warudi bila haki yao kutekelezwa. Mahakama imetunyanyasa kuanzia mwaka 2017 na tumeona mahakama, SRC na COG wote ni serikali. Kwa hivyo wanatumia uwezo wao ambao wako nao, wauguzi wote, wauguzi wameshakata kauli, wako tayari. Wakitaka kufunga wauguzi wote, wafunge wauguzi, tuko tayari. Wakitaka kutupa PANYAKO ndani, niko tayari nitupe ndani, lakini hiyo itakuwa mojawapo ya kuheshimu mahakama. Kwa sababu mahakama ikisema nifungwe, nitafungwa na nitakubali, siwezi kukataa, maana sina uwezo wa kukataa.
Wow, ni mjadala wa Jambo Kenya jamani, anazungumza.